Wa siku aanze kutengeneza msingi wa nini? Wa spirit of entrepreneur. Kwa sababu msingi haujengwi, nyumba haijengwi kuanzia kwenye paa, lazima uanze msingi. Kwa hiyo kifupi, niwaombe wazazi waanze kuwaruhusu watoto wao kuanza harakati. Kama ni kukosea, kama ni kuanguka, waanze kuanguka mapema. Mwisho wa siku watavuna hao watoto. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Haji Shabani Gaa kwa kuweza kutuhitimishia majibu mazuri sana aliyotakata. Lakini kutoe hofu tu, kama kuna familia ambayo sisi tunapelekwa shamba na tumefundishwa shamba, ni sisi tunaotoka katika familia ya Chifu Ngogezi. Sisi shambani ni kila siku. Kwa hiyo hatuna tatizo, tutaendelea kujifunza. Kwako Mwalimu Sirilo. Ni vijana wengi sana wanatamani kuziendea fursa za kisiasa, lakini tatizo tunaogopa kugombea. Kitendo cha kupigiwa kura tunaogopa. Tunafikiri kwamba hizi nafasi tuwaachie tu Mzee Minja, Mzee Simba, Mama Mwalayo na Mama Chizumi. Je, kama Mungu atawachukua watu hawa, unafikiri sisi tunaoogopa tutafanyaje? Na unatushauri nini? Karibu.
Asante. Naomba nijibu swali lako. Kimsingi naweza nikasema ni swali zuri kwa sababu hata wakati nasoma chuoni, kati ya kile ambacho nimekisomea kwa miaka 3 ni pamoja na political science, kwa maana ya kwamba sayansi ya siasa. Kwa hiyo umeniuliza swali ambalo kimsingi ni taaluma yangu, lakini nilijibu swali hili kwa kurejelea historia kidogo. Lakini kabla sijasema historia hii, ninukuu kitabu cha Chinua Achebe, nafikiri ulikigusia kidogo, ambacho alikiandika kitabu chake kinachoitwa Things Fall Apart. Katika kitabu hiki namuona Chinua Achebe aliandika mahususi kwa ajili ya Watanzania, na ndani ya kitabu kile kuna baadhi ya maneno aliandika akasema kwamba ipo wapi miche michanga inayochipua baada ya migomba mizee kufa. Ukienda katika Kiswahili, lugha ambayo imetumika ni lugha ya uficho. Miche michanga kwa sasa ni kama vijana, na migomba mizee ni watu ambao kimsingi umri wao umeenda. Kwa hiyo sisi kama wanatiki tunapaswa tujue kwamba sisi ni migomba michanga ambayo inachipua kuziba nafasi ya migomba mizee ambayo inaelekea kufa, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina mwisho wake, na yale yote yanawezekana. Na tunasema yanawezekana kwa sababu ukiangalia hata historia ya taifa hili, nyakati za baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika baraza lake la mawaziri ni watu watatu peke yake walikuwa na miaka zaidi ya 40. Katika baraza zima la mawaziri waliokuwa ni mawaziri walikuwa chini ya miaka 30, 40. Tukianza na baba wa taifa yeye mwenyewe aliyekuwa rais wa kwanza alikuwa na miaka 41. Lakini mtu mwenye miaka 41 ni kijana kabisa. Aliyekuwa makamu wa rais wa kipindi hicho alikuwa na miaka 34, ambaye alikuwa ni Mfaume Kawawa. Lakini pia katika baraza la mawaziri aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa kipindi hicho Oscar Kambona alikuwa na miaka 35, ni kijana. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa kipindi hicho Job Malecela Lusinde alikuwa na miaka 32, ni kijana na alikuwa kwenye baraza la mawaziri. Aliyekuwa waziri wa mambo ya kazi wa kipindi hicho Mr. Kamaliza, Mariko Kamaliza alikuwa na miaka 36, ni kijana. Mwingine aliyekuwa anashughulikia mambo ya vijana pamoja na burudani na Ngwana Sijaona alikuwa na miaka 37, ni kijana. Lakini wa mwisho pia aliyekuwa anahusika na mambo ya maendeleo ya taifa hili pamoja na mipango mbalimbali ya taifa, Silo Swali alikuwa na miaka 38. Kwa hiyo ukiangalia maana yake ni vijana, na baba wa taifa aliyekuwa waziri rais wa kwanza wa Tanzania aliwaamini, wakalitoa taifa mahali ambapo lilikuwepo, na mpaka sasa tuko katika awamu ya sita taifa likiwa salama. Kwa sababu gani? Vijana walipewa nafasi, walionyesha uwezo na wakatekeleza kama ambavyo inafanyika. Lakini kwa kumalizia pia, kwa kuwatia vijana moyo ni kwamba mambo haya yanawezekana pia. Hata ukija katika uongozi wa sasa hivi wa awamu ya sita, wapo vijana wengi waliopo ambao ni mawaziri, waliopo bungeni, waliopo katika maeneo mbalimbali, nafasi za uongozi. Wakuu wa mikoa kuna Paul Makonda anafanya mambo makubwa Arusha, Kenani kiongozi mkuu wa mkoa wa Simiyu anafanya mambo makubwa. Wanawake ambao ni vijana, kuna Jokate Mwegelo ambaye ni katibu mkuu wa UWT CCM Taifa anafanya mambo makubwa. Ukienda kwa mawaziri akina Jumaa Aweso, Anthony Mavunde, akina waziri wa TAMISEMI na wengine wengi. Kwa hiyo kimsingi, kwa mifano hii ambayo nimeitoa, naweza nikasema kwa ujasiri na kwa moyo mkuu kwamba vijana wasiogope. Vijana wa leo ndio wana nafasi ya kushika nafasi za baadaye baada ya wale ambao wapo sasa hivi, kwa sababu na wenyewe watastaafu. Hakuna mtu ambaye ana garanti ya kukaa pengine mpaka atakapofia kwenye ajira au katika nafasi yake. Kuna muda atahitaji kupumzika. Vijana wanahitaji kushika nafasi, wajiamini na wasimamie kile ambacho wanaona ni sahihi katika nafasi za kisiasa. Asante sana.
Asante, asante sana Mwalimu Sirilo, asante sana Mwalimu Sirilo kwa majibu yako mazuri. Mheshimiwa Simba, Mheshimiwa Minja, mama yangu Malayo pamoja na Mama Chizumi, kwa sasa sisi hatushindani nanyi, ila tunawaunga mkono, lakini mtambue sisi sasa ni warithi wenu, muendelee kutufundisha yale ambayo mnafikiri mtakapotuachia nchi itabaki mikono salama. Kipekee kabisa ni washukuru walimu wangu wawili kwa moyo wa dhati kabisa kwa kuweza kunifafanulia na kunipa majibu mimi pamoja na wenzangu wote tulio katika ukumbi huu. Kwa lugha nyepesi, namuomba Mwenyezi Mungu awalinde kabisa na UTI sugu. Semeni amina. Yani UTI sugu sina maana ya ule ugonjwa wa UTI. Kuna zipo UTI sugu, watu wanatamani kuwakaba, hao ni UTI sugu. Wanatamani kuwaloga, hao ni UTI sugu. Wanatamani kuwafanyia fitina za kila aina, hao wote ni UTI sugu. Kipekee kabisa, kabla sijamaliza, kama kutakuwa kuna maswali mawili kutoka kwa wanafunzi wenzangu tuliosikiliza,